Mwa alama za Kiyama, an yatamanna almar'u an yakuna sahiba dhalika alqabr, yaqifu almar'u amama alqabri wa yaqulu ya laitani makanak. Ni mtu kusimama mbele ya kaburi la mtu akasema, natamani ningekuwa mimi ndiye niliyezikwa hapa. Yani yatamanna almar'u almauta ala musibatin waqa'at alayhi, balaya miongoni mwa matatizo ya kidunia yanayomsibu mwanadamu hufikia pahali akasema bora ningekuwa nimeshakufa. Haya yanatokea, kama si mimi ni wewe. Siku moja tulitamani bora tusingekuwepo katika hii ulimwengu. Akataja Bwana Mtume miongoni mwa hizo, anasema khuruju masihi dajjal, atatoka mtu anaitwa Masihi Dajjal. Na katika alama nzito, mtihani mzito ambao mwenyewe Mtume anasema ma min nabiyin illa waqad andhara qaumahu minhu, hakuna mtume yoyote aliyetumwa na Allah isipokuwa amewakanya na kuwatahadharisha watu wake na huyu Masihi Dajjal. Na mimi nafanya hivyo, anawaambia, lakini mimi nakuzidishieni kitu ambacho hawakukisema wenzangu juu yake huyo. Mfahamuni, mtambueni, akitokezea innahu a'war, jicho lake moja haoni. Huyo Masihi Dajjal macho yake mawili, moja katika jicho lake litakuwa halioni tena. Akitokezea kama mimi nipo, fa ana hajijuhu, atakuwezeni kwa sababu mimi ndio ukuta mkubwa, nguzo kubwa, silaha kubwa ya kumwangamiza huyu. Lakini in kharaja walastu minkum au ana lastu bainakum, ikiwa atakuja na mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja atajipata mwenyewe, kila mmoja atajizuia mwenyewe naye, kila mmoja atajijua mwenyewe na nafsi yake siku hiyo. Kwa hiyo Mtume akatupa na baadhi ya miongozo tufanye, asema atakayetaka kutodhuriwa na huyo mtu falyaqra alaihi fawatiha surati lkahfi, basi ukitaka kumwangamiza na asikudhuru, msomee mwanzo mwanzo wa Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Zisome aya 10 za mwanzo, ni silaha kubwa ya kutopotoshwa na fitna ya Masihi Dajjal. Huyu atakuwa mtu mwenye vituko, atakuwa ni mwenye kueneza ufisadi katika ulimwengu, bali atakuwa na pawa ya hali ya juu, bali atakuwa mahali ambapo watu watamuona shay'an fa shay'an. Atakuwa analingania, mara atasema yeye mtume, mara atapanda chati mpaka atasema mimi ndio Mungu wenu, na atakuwa na kila kitu anachoweza kuwaghuri nacho watu, kama ni chakula, kama ni kinywaji, kila aina anavyo vitu hivi. Hata ukitaka dalili yoyote ya kuthibitisha kwamba yeye ndo Mungu atakutolea. Unataka nikufanye nini mpaka uamini? Bali ukapigwa mfano katika hadithi kwamba atamwambia mtu, nitakufufulia wazazi wako waliokufa ili wakutolea ushahidi kwamba mimi ndio Mungu wako. Na atafanya hivyo, atawafufua, watatoka. Kumbe ni mashetani tu wale wanaomsaidia, na atawaonyesha kwamba huyu mtoto wenu ananipinga kwamba mimi ndo Mungu wake. Wazazi watakwambia, wewe baba, huyu ndo Mungu wako, muamini na wewe utaamini. Ana pepo yake, ukimwamini anakuingiza peponi. Ana moto wake, usipomwamini anakuingiza motoni. Lakini Mtume anasema fajannatuhu narullahi wa naruhu jannatullah. Lakini hiyo pepo yake hiyo ukiingia ndo unaingia motoni kwa Allah, na hiyo pepo yake hiyo ukiingia ndo unaingia motoni kwa Allah. Kwa hiyo pepo yake ni moto na moto wake ni pepo. Kisha akishashuka huyu Masihi Dajjal, atashuka Nabii Isa alayhi salam. Ni alama kuu miongoni mwa alama za kiyama kubwa. Masihi Dajjal akimwona Isa ibn Maryam tu atayayuka kama vile chumvi inavyoyayuka, na atamalizwa pale. Waislamu watakuwa wameokoka na fitna kubwa ya Masihi Dajjal. Lakini alama za kiyama zitakuwa hapo, zinatoka hili linaingia lingine. Katika alama za kiyama kuu zinazotokea baadaye, Mtume alizowatajia katika hizo 10, Asema atakuja Masihi Dajjal, alafu atakuja Isa. Isa ataishi na watu miaka ya kuishi, ataleta watu katika hali njema, atafanya da'wa, watu watakuwa Waislamu wazuri. Kisha itakuja daba, kiumbe, nyama, dudu, au ni kiumbe chochote. Daba ni kiumbe chenye kutambaa katika dunia. Allahu Ta'ala a'lam, lakini amekizungumza kiumbe hichi katika Qur'an. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimu an-nas, tukallimuhum. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Miongoni mwa kazi yake itakuwa anaweka alama kati ya mu'min na asiyekuwa mu'min, na watu watakuwa wanajua na mu'min ni nani na kafir ni nani, na huyu atakuwa anaongea na watu kama vile tunavyoona leo midudu minyama fulani inaongea katika tamthilia na drama mbalimbali. Hiyo itakuwa ukweli, mnyama anaongea na atakuwa anaweka sima, yani alama. Baadhi ya riwayati zinasema atakuwa na fimbo ya Nabii Musa na pete ya Nabii Suleiman, anamweka alama mu'min kwa fimbo ya Nabii Musa na anamweka mu'min kafir alama kwa pete ya Nabii Suleiman. Daba huyu baadaye na yeye ataondoka, takuja alama nyingine, na hizi ni katika alama kubwa. Sasa zinapotokea hapo, milango ya toba itakuwa imefungwa. Watu watakaa siku moja, usiku utakuwa mrefu sana, jua likishazama katika magharibi yake. Na Mtume anatuambia hili jua huwa linaomba ruksa ya kurudi tena kutoka katika upande wa mashariki, lakini siku hiyo litaomba ruksa, lisipewe ruksa ya kurudi kutoka tena mashariki, litaomba tena. Watu wataamka kwenda kuswali sala ya alfajiri time zao, jua liko vile vile fajru sadiq, lakini jua halijatokezea kutoa mwangaza wake. Tafika dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, usiku bado upo, kiza kinaendelea. Tutaendelea hivyo mpaka pale ambapo jua litakapopewa ruksa ya kutoka, lakini ruksa hiyo itakuwa inatoka magharibi, jua linaenda mashariki, sio mashariki kwenda magharibi. Tuluu shamsi min maghribiha. Ndugu zangu, nimeshazieleza hizi alama mara nyingi, lakini kuzieleza tena na tena ni kutanabahisha moyo pale ambapo upo. Mwenyezi Mungu atusalim salama kabla ya kuondoka ulimwenguni, tutubu, turudi kwake, tusuluhishe tulipoharibu, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mambo yetu.